Leo ni pamoja na watu 19 wa kijiji kimoja cha Mlindikwa kilichopo wilaya Nkasi mkoani Rukwa wamepigwa na radi wakiwa shambani. Mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA ipo katika hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa vyuo 25 vya wilaya. Na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limeitisha mkutano wa dharura wa wanachama wote 193 wa Baraza Kuu la umoja huo. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Arusha. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na Makamu wa Rais wa Nigeria Profesa Yemi Osinbajo, mazungumzo yaliyofanyika jijini Arusha. Katika mazungumzo hayo, Makamu wa Rais amemkaribisha Profesa Osinbajo nchini Tanzania na kuishukuru nchi ya Nigeria kwa ushirikiano uliopo na Tanzania tangu enzi za kupigania uhuru wa nchi za Afrika. Amesema nchi ya Tanzania na Nigeria zimeendelea kushirikiana katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kifedha kupitia United Bank of Africa pamoja na uwekezaji ikiwemo kampuni ya uzalishaji saruji ya Dangote inayozalisha saruji kwa ajili ya Tanzania na nchi jirani. Kwa upande wake, makamu wa rais wa Nigeria Profesa Yemi Osinbajo ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kupokea uwekezaji kutoka nchini Nigeria na kuweka mazingira bora ya ufanyaji biashara kwa wawekezaji hao. Morogoro. Wakulima wa bonde la Kilombero wanatarajia kupata teknolojia stahiki zitakazowezesha kulima bila kupoteza maji mengi, kutunza misitu na uoto wa asili ambao unapatikana ukanda wa bonde hilo lenye utajiri wa uzalishaji mazao mbalimbali ukiwemo mpunga na mahindi ili uwe endelevu. Mkurugenzi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais Dr. Andrea Komba amesema hayo mjini Morogoro wakati wa uzinduzi wa mradi wa kukuza uchumi, kuleta maendeleo endelevu kupitia utunzaji mazingira, usawa wa kijinsia na kupunguza mabadiliko ya tabia nchi awamu ya pili. Mradi huo wa miaka mitatu unafadhiliwa na serikali ya Norway kupitia shirika la maendeleo la Norway unaosimamiwa na shirika la kimataifa la hifadhi ya mazingira kanda ya Afrika Mashariki na Kusini na utaendeshwa na mpango wa kukuza kilimo ukanda wa juu kusini mwa Tanzania. Rukwa. Watu 19 wa kijiji kimoja cha Milundikwa kilichopo wilaya Nkasi mkoani Rukwa wamepigwa na radi wakiwa shambani wakati wa mvua ikinyesha na kusababisha vifo vya watu watano. Akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa, diwani wa kata ya Nkasi ya Kandasi Mpemba Richard amesema kati ya waliokufa watatu ni wanaume wa familia moja, wanawake wawili wa familia tofauti na watu 14 ni majeruhi wamelazwa katika hospitali za mkoa huo. Mkuu wa mkoa wa Rukwa Joseph Mkirikiti ameshiriki mazishi na kutoa rambirambi kwa familia tano zilizopatwa na janga la radi na amewataka wafiwa kuwa na imani kwa yaliyotokea na kuhakikisha wanachukua tahadhari za kuepukana na radi wakati wa mvua.
Basi toshe kuwapa pole wanafamilia, lakini wakati tunawasindikiza wenzetu, ni waombe tuwe ni watu wa imani, maana hatuwezi kubadilisha kitu chochote. Ndio maana tunasema ni kwa kudra ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hawa wametutangulia na sisi tuko nyuma yao. Itoshe tu tutumie nafasi hii na msiba huu kutafakari sasa namna tunavyoendesha maisha yetu, kwa sababu hatujui siku wala saa. Basi tuwe pamoja na waombolezaji na sisi wenyewe tutafakari na tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu.
Dodoma. Mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA ipo katika hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa vyuo 25 vya wilaya hadi mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu. Serikali imetoa shilingi bilioni 28.76 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya VETA. Kati ya hizo shilingi bilioni 20 kwa ajili ya kumalizia vyuo 25 vya wilaya na shilingi bilioni 8.76 kwa ajili ya kutengeneza samani za vyuo hivyo. Akizungumza jijini humo, mkurugenzi mkuu wa VETA Dr. Pancras Bunjulu amesema vyuo 23 vya wilaya vitakamilika mwishoni mwa mwezi Machi na viwili Juni mwaka huu, na vyuo vingine vinne vya mikoa vipo hatua mbalimbali za ujenzi. Singida. Afisa vijana mkoa wa Singida Frederick Ndahani ameomba wazazi katika mkoa huo kuwaruhusu watoto wao ambao ni wanafunzi kujiunga na chama cha Skauti Tanzania. Ndahani ametoa ombi hilo katika kikao cha wazazi na wanafunzi wa Skauti katika manispaa Singida waliokuja kujionea shughuli mbalimbali za vijana hao Katika siku ya mwanzilishi wa skauti duniani Baden Powell kilichofanyika katika shule ya msingi ya Kindai iliyopo manispaa ya Singida. Ndani amesema skauti ni chama kinachowajengea wanafunzi kuwa wakakamavu, wazalendo, waaminifu kwa jamii na taifa na kuwa na uwezo wa kupambana na majanga ya moto na mbinu za kuzuia rushwa nchini. Rukwa. Msemaji wa shirika la umeme TANESCO Martin Mwambene amesema mradi unaohusisha kufunga transfoma yenye ukubwa wa MV 15 mpya pamoja na kujenga njia za umeme 4 kwa wateja utawezesha kuongeza megawati 15 za umeme toka 10 katika mkoa wa Rukwa na Katavi. Amebainisha kuwa umegharimu serikali kiasi cha shilingi bilioni 3.8 na utakamilika baada ya siku 10, ambapo TANESCO imelenga kuondoa changamoto ya upatikanaji wa umeme wilaya ya Sumbawanga, Nkasi na Kalambo, ikiwemo wilaya ya Mpimbe na Katavi. Hata hivyo, ameongeza kuwa juhudi za kuunganisha mkoa wa Rukwa katika gridi ya taifa zinaendelea na hivi sasa kuna mradi unaotarajiwa kuanza mkoani Mbeya ambao utakuwa na kV 400.
Shirika limekuwa na mkakati mzuri sana kuhakikisha kwamba wateja wetu hawaathiriki kwa muda mrefu, na mtaona kwamba kuna ujenzi, kuna transformer mpya ambayo tumeifunga hapa, transformer ambayo ipo katika hatua za mwisho kabisa, naweza kusema ni 99%. Pengine siku 10 kuanzia hivi leo katikati ya mwezi Machi itakwenda kuwashwa rasmi, kwa ile hali ya umeme kwenda kutengamaa. Katika kuhakikisha pia mkoa wa Rukwa unaunganishwa katika gridi ya taifa. Hivi sasa kuna mradi ambao unatarajiwa kuanzia pale mkoani Mbeya, na huu utakuwa ni wa 400 kilovolt ambao utapita na kuulisha mkoa huu. Na mradi huu sasa hivi upo katika upembuzi yakinifu, kwa maana kwamba mchakato wa kumpata mkandarasi ambaye atakwenda kutekeleza mradi huu uko mbioni kuanza, na wakati wowote kuanzia mwaka huu pengine tukaanza rasmi kujenga laini hii.
Pwani. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ameziagiza halmashauri za wilaya hususan zilizopo katika ukanda wa pwani ya Bahari ya Hindi kutoa 10% zitakazotengwa na serikali kwa ajili ya kuwezesha vijana ikiwemo vikundi vya ushirika wa wafugaji jongoo bahari, kaa na wakulima wa mwani ili waweze kuongeza nguvu na kuendeleza shughuli zao za uzalishaji. Ulega ametoa maelekezo hayo alipokuwa akiongea kwa nyakati tofauti na wanavikundi vya ufugaji majongoo bahari na ukulima wa mwani alipotembelea kukagua shughuli wanazofanya wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Amesema lengo la kuwezesha vikundi hivyo ni kutaka wakue ili watoke katika uzalishaji mdogo na kuwa kampuni na kuzalisha kwa wingi, kitendo ambacho kitawaongezea kipato wao na taifa kwa ujumla. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. Addis Ababa. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kiwango cha utoaji wa chanjo barani Afrika bado ni cha chini zaidi duniani na bara hilo linaelekea kutimiza lengo la kutoa chanjo kwa 70% ya idadi ya watu. Katika taarifa yake, mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Dr. Matshidiso Moeti amesema karibu dozi milioni 400 zimetolewa barani Afrika katika mwaka mmoja uliopita tangu mpango wa COVAX ulipotoa awamu ya kwanza ya dozi za chanjo ya COVID-19 kwa Afrika mwaka jana. Hata hivyo, amesema ni 13% tu ya Waafrika wamepata chanjo kamili ya COVID-19 na ni nchi 18 tu ambazo zimetimiza viwango vya kutoa chanjo kwa asilimia chini ya 10% na nchi tatu zimetimiza asilimia chini ya 1. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitisha mkutano wa dharura wanachama wote 193 wa Baraza Kuu la umoja huo kujadili kuhusu azimio la kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Baada ya Urusi kutumia kura yake ya turufu kuzuia azimio hilo kwenye Baraza la Usalama wiki iliyopita, sasa mataifa ya Magharibi wana matumaini ya idadi kubwa ya wanachama kulaani uvamizi huo wa Urusi kwenye mkutano huo uliopangwa kufanyika baadaye hii leo. Balozi wa Uingereza kwenye Umoja wa Mataifa amesema Urusi haiwezi kuzuia ulimwengu kuungana pamoja kulaani uvamizi huo. Mkutano huu utakuwa 11 wa dharura wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa katika kipindi cha miaka 70 tangu kuanzishwa kwake. Pyongyang. Korea Kaskazini imesema jaribio la kombora lililofanywa jana Jumapili ilikuwa ni kwa ajili ya kuthibitisha Hatua iliyofikiwa katika uimarishwaji wa mfumo wa upelelezi wa kutumia satelaiti hii ikiwa ni kulingana na shirika la habari la Korea Kaskazini mapema leo, siku moja baada ya kufyatua kombora. Hata hivyo, ripoti ya KNCA haikufafanua zaidi kuhusiana na aina ya roketi iliyotumika kwenye jaribio hilo, lakini mamlaka nchini Korea Kaskazini zinasema huenda ikawa ni kombora lilifyatuliwa kutoka kwenye eneo linalokaribiana na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pyongyang. Hii ilikuwa ni mara ya nne kwa Korea Kaskazini kufanya zoezi kama hilo kwa mwaka huu na mara ya kwanza tangu mwezi Januari kwa taifa hilo kufyatua idadi kubwa zaidi ya makombora. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakuja hapo baadaye saa 12 kamili za jioni. Jina langu ni Salma Mzungu na kutakia mchana mwema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mashamsham.